Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 aya 16 hadi 25, nimeona habari nzuri nikatamani nishirikishe kwako. Ni habari inayowahusu Paulo na Sila. Baada ya kuwa wamemsaidia binti kwa kumtoa pepo, hawakulipwa mema. Badala yake walipigwa sana, kisha wakafungwa gerezani. Walizofishwa sana kimwili, ila kiroho walikuwa bado wazima. Ndipo walipoamua kuimba nyimbo za kumsifu Mungu. Mara ghafla milango ya gereza ikafunguka na minyororo ikafunguka. Mungu akaonesha uwezo wake pale gerezani. Waliimba wakamsifu Mungu, naye Mungu akaonesha uwezo wake. Wimbo una nguvu ya kumuunganisha mtu na Mungu. Wakati mtu anapokuwa amechoka, mwili wake umefungwa na uchovu, bado anaweza kusali, anaweza kuimba wimbo wa kumsifu Mungu. Moyo na akili vikaelekezwa kwa Mungu, naye Mungu akampa amani, furaha na nguvu moyoni. Mwanafunzi akiwa na mazoea ya kumsifu Mungu kwa nyimbo, Mungu atatawala akili yake na kuionyesha majibu kwa kila swali. Mgonjwa akiimba wimbo wa kumsifu Mungu kwa moyo na akili yake yote, Mungu anampa uzima, mgonjwa anapona. Hata katika ndoa, mwanandoa aliyepoteza amani akiimba wimbo wa kumsifu Mungu, Mungu anampa amani. Ukitaka kujua nguvu ya wimbo, jizoeze kuimba wimbo wa kumsifu Mungu unapoamka asubuhi na usiku kabla hujalala. Mungu atakutendea mengi kwa uhakika. Maisha yako yatabadilika. Hiyo ndiyo nguvu ya wimbo.